Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana imehusishwa na vitu tofauti tofauti vingi sana huko mitandaoni. Kuna watu wamehusisha na habari za FREEMASON na vitu vingine kama hivyo, lakini sidhani kama hivyo vitu vina ukweli. Hii ni kufuatia ile post ambayo ameiweka Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, na ukizingatia kwamba mtu mzima Platnumz Diamond bwana, kumekuwepo na kusemekana kwa stori nyingi sana mitandaoni kwamba Diamond bwana mafanikio yake yametokana na kujihusisha na hayo mambo ya FREEMASON. Sasa ni issue ambayo watu kidogo wamekuwa na sintofahamu nyingi, lakini hii issue imekuja kuibuka tena baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo posti hiyo bwana inahusiana na biashara ya magari. Bwana, sio magari ya kawaida, nazungumzia mabasi ya kusafirisha abiria kwenda mikoani. So hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana, na ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend sana sasa hivi mitandaoni na watu wamekuwa wakizungumzia kupitiliza. Na leo niko hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update hii hapa kiundani zaidi. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ni kwamba tumekutana na hii posti akiwa ameandika kwamba safiri nasi. Bwana, hii ni posti ambayo ameandika Mama Dangote kwamba safiri nasi, kwa herufi kubwa kabisa kuonyesha msisitizo. Na kuna basi hapa limeandikwa, limepambwa juu sana picha nyingi sana za Diamond Platnumz, na pia vile vile basi hilo linaitwa Platnumz. Bwana, sasa baada ya kuandika ya kuposti hiyo basi la Platnumz ni kwamba Mama Dangote akaandika kwamba safiri nasi Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam to Shinyanga. Yani hilo basi linafanya safari zake kwenda mikoa hiyo, yani kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, Dar es Salaam mpaka Shinyanga, Dar es Salaam mpaka Dodoma, Dar es Salaam mpaka Singida, Dar es Salaam mpaka Musoma, Dar es Salaam mpaka Bariadi, Dar es Salaam mpaka Nzega na Dar es Salaam mpaka Manyoni. So hiyo ni mikoa ambayo basi hili bwana linasafiri kuelekea huko. So ni basi fulani hivi zuri kweli kweli, ni classic liko vizuri, yani ni 2x2, yani lina siti mbili pande zote hizi mbili, lina siti mbili na kule nyuma lina siti tano. Sasa ni issue ambayo imetrend sana na watu wamekuwa wakizungumzia sana. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti hivyo akaandika chini pale, baada ya kuposti hilo gari na kuandika safiri nasi, akaandika pale chini katika caption mikoa ambayo gari hilo linasafiri, kisha akaandika pale kwa mawasiliano zaidi fika ofisi zetu zilizopo Mbezi stendi kuu ya mabasi au Ubungo Sheli ya Oilcom, au kwa mawasiliano akaweka pale namba za simu kwa ajili ya watu kubook ticket kwa wale ambao wanasafiri kwenda mikoa hiyo. Sasa watu wamekuja na mitazamo tofauti. Sasa watu wameanza kujiuliza kwamba bwana, ina maana kwamba mtu mzima Platnumz Diamond ameamua kufungua biashara ya mabasi, ameanza kufukua na mabasi ya kwenda mikoani. Watu wamejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hiyo issue kwamba hii ni business mpya kabisa katika familia ya mtu mzima Platnumz au vipi. Lakini kuna baadhi ya tetesi pia watu wanadai kwamba hili ni tangazo tu, yani Mama Dangote amelipwa ili apromote hii kampuni ya mabasi, lakini sio kwamba ni kampuni ya Diamond Platnumz au familia yao inahusika kivyovyote vile, ni kama tu matangazo mengine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa page kama ya Mama Dangote bwana ina followers zaidi ya milioni 4,100,000, basi of course kutakuwa na matangazo ya hapa na pale, na tumeona matangazo mengi tu ya vitenge na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile basi hii issue ya usafiri huu wa mabasi inawezekana pia ikawa ni moja kati ya matangazo ya namna hiyo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumzia, lakini comment sasa ndipo mambo yalipokuwa ya moto zaidi. Sasa hii issue ni kwamba kwa sababu kama ingekuwa ni kampuni ya Diamond, of course Diamond angefanya promotion kubwa sana, na sio kwamba tu promotion, na pia vile vile Diamond Platnumz angeshaanza kulaunch, angefanya launch ya hii kampuni yani kivingine kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bwana wa mtu mzima Platnumz Diamond bwana hanaga dogo katika vitu kama hivi, katika biashara zake ambazo ni za kwake yeye mwenyewe. Kweli huaga anafanya vitu vinaonekana vikubwa kupitiliza. Kwa hiyo of course Diamond lazima kama angekuwa ameamua kufungua kampuni ya usafirishaji wa abiria, basi angefanya launch kubwa sana. Na pia vile vile kuongopo na promotion ya kufa mtu, na hata katika zile media zake za Wasafi, ukiachana tu na Wasafi, katika media kama hizo of course za Wasafi, pia.
Vile vile Wasafi FM, Wasafi TV, katika social media zote ambazo zinahusiana na WCB, basi ingekuwa ni moja kati ya habari nzito sana, ingezungumziwa kupitiliza, ili mradi tu kuhakikisha kwamba inakuwa na ile status au ile quality ya jina lake ye mwenyewe Diamond Platnumz. Lakini mambo yajawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kidogo. Tunaona kabisa kwamba ni Mama Dangote katika familia hii kubwa, ni kwamba Mama Dangote peke yake ndiye aliyeposti kuhusiana na hii issue ya mabasi haya yanayoitwa Platnumz. So ni issue ambayo kiukweli watu wengi sana wamesema kwamba haihusiani kabisa na business yoyote ile ambayo Diamond anafanya, bali tu ni moja kati ya matangazo kama matangazo mengine ambayo tumeshawahi kuyaona katika page za Mama Dangote, na watu wengine huwaga wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni promotion tu ya tangazo au business ya mtu, amemlipa Mama Dangote kwa ajili ya kufanya hiyo promotion. So of course tu imekuwa kama coincidence kwamba jina limefanana na issue nzima kwamba ya Diamond Platnumz ambaye ni mama mzazi, ambaye ni mtoto wa Mama Dangote. Kwa hiyo zimefanana na hilo jina la hayo mabasi, basi watu wakawa wameunganisha hizo dot, lakini hakuna uhusiano wowote. Watu wengi sana wametoa mchangano huo. Na kupitia page hiyo hiyo ya Mama Dangote sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwanza kabisa Baba Levo amekuja akacheka sana. Huyu hapa anaitwa Asia Zamani amesema kwamba bwana, this is really amazing. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mimi siwezi kusafiri na hayo mabasi, mtanitoa FREEMASON. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hatuwezi kusafiri na hayo mabasi, tutakuwa mtatutoa kafara. Huyu hapa anaitwa Maimba Okesi amesema bwana ofu, alafu Mama Dangote una utajiri, ipo siku mtapiga mtu makifi, ameandika hivyo. Mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, mnaenda mpaka Musoma na Bariadi, kweli mmejipanga. Mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana, mtutoe kafara vizuri. Huyu anaitwa Brandina Brianesti amesema kwamba mtutoe kafara vizuri ya mbuzi, ng'ombe, hamjalizika. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, watasema mabasi yao. Huyu anaitwa Shume Tatu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jacqueline 5664 amesema bwana, sijapenda kabisa. Kwa hiyo na sisi wa Moshi tutaenda na baiskeli. Ameuliza hivyo kwamba ameona hayo mabasi hayaendi Moshi. Huyu hapa anaitwa Matthew Masuke amesema kwamba bwana, mimi sipendi mje kunitoa kafara, mimi sipandi, mtakuja kunitoa kafara bule. Mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Official Fontela TZ amesema yani huyu mama hana hata aibu kudanganya umma. Hizi gari ni za kwenu kweli? Hizi gari zinaendaga gereji yao pale maeneo ya Oasis Club Mbezi Beach, na hizi gari za kampuni ya, ametaja na jina la kampuni hapa, akasema kwamba ameleta, kama mnaleta ubishi bwana mje Afrikana niwapeleke pale, au unafikiri hatukujui vizuri wewe Sandra, gari yako si ushaongaga kwa wale wa maji machafu karibu na Juliana, ameandika hivyo. Mtu mwingine anakwenda kwa jina la Dokta ameandika kwamba bwana, nani apande Scania dunia ya leo? Watu wengine wamesema bwana, siku sio nyingi na yeye naye pia anakuja Yanga, ameandika hivyo. Yani huyu mwingine anasema jamani jamani, na Morogoro tunataka. Huyu anaitwa Precious Zuli ameandika hiyo. So maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Je, wewe unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.